Kuwadharau watu bana sio swala nzuri. Tunaona watu wengi akishapata mafanikio, akipata kanafasi, ana pesa zake, ashabadili maisha, maisha yamekuwa mazuri, anaanza kudharau watu kwa sababu ya nini? Ya lifestyle yake au standard ya maisha yake ambako imefikia. Lakini ujue waliopanda siku moja wameshuka, na waliokuwa na hela wamekuwaga maskini, na haijalishi walikuwa wanaishi wapi. Na ndio maana wakati unapoenda unafanya mambo yako, unaheshimu watu, Mungu atakuwa anakubariki na utakuwa unafanya kitu kizuri ambacho kinakujengea wewe reputation ambayo ni nzuri sana, ambayo hata ukihangaika, hata ukikwama, unaweza ukapata mkono wa mtu au mtu akakusaidia kwa yale ambayo unayafanya. Sasa watu wengi wanajisahau, akishapata pesa anaanza kuwadharau watu na kujihisi labda yeye yuko juu sana. Mimi nakupa angalisho kwa wewe ambaye unadharau watu, kwa sababu kila kitu unachokifanya kipo kwenye mizunguko ya watu. Kila kitu ambacho unajaribu kukifikiria hautokifanya akijapitia watu. Manake swala la wewe kudharau watu litakufelisha mipango yako na litakuwa ngumu, litakuwekea ugumu kwa wewe kupenya au kufanikiwa katika njia zile ambazo umeziandaa. Ila ukiwaheshimu watu, haijalishi maisha yao, wana hela au hawana hela, utafanikiwa, utapata sifa na Mungu naye atakubariki. Lakini angalisho kwa ninyi ambao mnatoka hapa Marekani, mnaenda Afrika, mnavimba, mnajiona labda nyinyi ndio nyinyi, mnaanza kuwadharau watu kwa sababu ya pesa ndogo ambazo mmezipata. Mimi nawapa onyo tu, swala mnalolifanya itawakosi siku moja, kwa sababu aliokuwa na pesa siku moja alikosa pesa, na aliokuwa na gari alibidi asiwe na gari kwa sababu ya matatizo ambayo yalimtokea. Sisi wote tuna matatizo na sisi wote tunaweza tukapanda tukashuka, hilo lieleweke. Na ili ufanikiwe inabidi upende watu, haijalishi wamekuchukia wanakupenda, kwa sababu katika maisha kuna watu wa kupenda na kuna watu wa kuchukia. Ilikuwa na mimi Hussein Kubwa, usisahau kusubscribe channel hii. Asante.